Sisi tunahukumu kwa dhahir na Allah ndo ambaye anajua batini ya watu, si ndio? Leo katika miji yetu pametokea maziko, na jana jioni palitokea msiba wa mmoja wa mabinti wa kidigitali, pamoja na kwamba ana dhahira ya Uislamu, jina lake la Kiislamu, japokuwa hata uhitaji wanavyomuita wamelipindua lile jina kutoka kwenye Khadija wakaita vile wanavyoita wao, sio? Tayeb. Nimeona Shekhe Mkuu Mufti wa Tanzania ndo ameswalia maiti ile, lakini nimeona katika mtu ambaye alikuwa pembezoni mwake alikuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sawa? Sasa mimi na neno hapa nataka kusema, Allah ndo anajua bawatini za waja, na inawezekana watu wake wa karibu pia nao wakawa wanajua hilo. Niongeze kwanza kitu kimoja pia, katika mmoja wa wazungumzaji amezungumza Mazinge kwenye msiba. Hizi namba zote ninazowatajieni ni namba ambazo zina title kwenye Uislamu wa Tanzania. Mazinge ni mtu maarufu sana kwenye mihadhara ya Biblia, ana heshima yake kwenye upande huo sana. Kwa hiyo anapojitokeza kwenye jamii, bila shaka jamii inamchukulia kiongozi wa dini kwa upande wake, si ndio? Lakini kutosha kuwa mufti ndo kaswalia maiti ile, lakini pembezoni shekhe wa mkoa pia alikuwepo, naye akawa anachagiza chagiza mambo fulani pale. Hii ni ishara kwamba haya mazishi haya yanaonyeshwa kwenye jamii kwamba huyu mtu alikuwa na hadhi hiyo kwa watu kama hao kuwa na. Lakini tunamuomba Allah msamehe huyu dada yetu, kwa sababu hatuitikadi ukafiri wake, na itikadi Muislamu. Na sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa tunasema hatumkufurishi mtu kwa maasi, lakini hatumtii mtu, hatumsapoti mtu, hatumnyanyui mtu hali ya kuwa maisha yake yamedhihiri maasi. Sasa ninachotaka kusema kwamba katika misingi mama ya dini ya Uislamu, mtu ambaye anakuwa na maisha yenye dhahira munkarat kama zile, wanatakiwa viongozi wa dini wasionekane mbele mbele, ili kuifanyia zajar jamii isije ikaishi kama vile. Kwa huyu binti alivyoishi, Allah mrehemu, Allah msamehe, Allah msamehe na mrehemu, sawa? Kwa vile alivyoishi hakuonekana viongozi koo ile ya juu kabisa ya dini ndio inasimamia, ili kuiaminisha jamii kwamba matendo kama yale sio tatizo, na mtu anaweza akaishi kama vile afu mwisho akapewa heshima kubwa kama ile aliyopewa. Tumeelewana? Sasa hii sio sawa.
Mwalimu, haya yanayotokea ndo biashara au hapo nyuma pia yalikuwa yanatokea kawaida?
Sasa hivi unajua tunakwenda sana na ulimwengu wa kidijitali, huu ndio unaongoza sana, sawa? Lakini mwanzo ilikuwa sio sana hivi yani. Ikiwezekana labda watu watakuwa wamevutika na mtu fulani kwa sababu ya heshima yake aliyokuwa nayo kwenye viongozi wa serikali, labda kwenye chama. Lakini yule alikuwa ni huyo binti hakuwa kiongozi wa serikali wala. Lakini nimestaajabu bwana, amekwenda watu mpaka mawaziri wastaafu na nini, na kuu ya dini ndio hiyo, mufti mwenyewe yupo mbele, umeona mhadhiri mkubwa kama Mazinge kwenye upande wao, umeona yupo, sawa, shehe wa mkoa yupo. Na maisha yule binti yaliyokuwa na dhihiri kwenye vyombo vya habari hayakuwa ya kumsapoti kiasi hiki, kuonyesha kana kwamba alikuwa ni mtu fulani mwema sana, sawa. Hatujui batin, na huenda wao wanajua zaidi kinyume na hivi tunavyojua, lakini sasa tunazungumzia kwenye upande wa dini, asipewe heshima kubwa ya kidini mtu yule ambaye maisha yake hayakuwa na heshima ya dini, sawa. Sasa kwa kile tunachokiona sisi kwenye mitandao ya kijamii, huyu binti alikuwa ameishi hivi, lakini wallahi sisi hatukati tamaa kwa nafsi zetu wala kwake yeye juu ya rahma ya Allah. Tuna itikadi kwamba alikuwa na itikadi Muislamu, na nasema hivi. Hiki ninachokizungumzia ni ile kumnyanyua mtu ambaye anajulikana kijamii hakuwa katika mambo ya istiqama na nini. Wallahu aalam, huenda kuna vitu ambavyo si hatuvijui, huenda labda wao wanajua zaidi kuliko tunavyojua sisi. Mimi nazungumzia dhahir ya kile ninachokijua mimi, sawa. Sasa inawezekana wamempa heshima kubwa kama hiyo kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambapo wao walikuwa wanajua, wallahu aalam, sawa. Hata kama atakuwa alikuwa ni hodari wa kutoa michango labda kwa upande huo kwenye minasaba mbalimbali ya kidini, sio kama maulidi, sio kama kwenye mihadhara Biblia sina nini, sawa. Hata kama alikuwa anatoa, lakini kwa dhahira aliyokuwa anaishi naye, kumnyanyua mtu huyu ni kuiaminisha jamii kwamba maisha kama haya yalikuwa yanafaa. Waila inatakiwa wakemee viongozi wa dini, na ikiwezekana kuonyesha kuto kushiriki katika mazishi ya mtu kama huu, iwe ni zajarani katika mujtama. Nasallallahu lana wa lahum wa laha as-sadada wa tawfiq wal ghufran wa rahma.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.